Bure. Kuna share umepewa, na hizo share ndio tuna demand na tunakwambia life. Wewe tunakujua uendangi mahali bure. Hey, kwani ni uongo? Ni uongo? Nyinyi mnaogopa, mnaogopa.
Nani anaogopa? Kuna
Baba aendangi mahali bure. Hizo masiesi umetengewa, hizo masiesi umetengewa. Hii bunge iko na masiesi wamesoma sana. Chukua moja, leta hapa Jacaranda. Na mimi kama Nuru Okanga nilikuambia nataka 2.5 million kwa kaunti yangu. Mimi sijasoma. Mimi atume kesho
atume,
Hama, hama ODM.
haraka, kwa sababu
atume.
Hama hatuna 2.5 hama.
si mambo ya kuhama.
Hama.
Sisi tuna demand kwa sababu hii bunge imekufa na Azimio.
Hatuna 2.5.
Hiyo ni ukweli ya mambo.
2.5 hakuna wewe.
Don't be a stupid nani. Keep quiet.
Raundi hakuna kuruka.
Nywele zote don't be a useless.
Okanga ongea bwana, raundi hakuna.
When I'm speaking some issues, keep quiet. I'm serious issues.
Kubwa. We pigeni makofi bwana. Kizungu kubwa.
Hizi vitu naongea hapa wewe huwezi ongea.
Rudia kizungu, rudia, rudia hiyo kizungu, rudia hiyo kizungu.
Wewe ngoja upige TikTok. Hey, wewe. So, mimi nasema baba, hii bunge ya Jacaranda iko na wasomi na lazima uonyeshe kama wewe mzalendo, umeenda kwa Ruto na mumeongea, mumetulisha pressure kidogo.
Kama mimi.
Hii bunge iwekwe mahali mazuri, watu wapewe kazi.
Wewe umevaa
Watu kama usiku wa manane mpatie choo moja kule town, hawa wanafagia.
dress.
Si ndio?
So nikimalizia, nataka niseme hivi, nani nyamaza niongee, nikuje uongee.
Choi kuna pesa bwana. Okay, okay, Ramoka.
Ongea lakini ongea pole.
So Mr.
Okanga ongea.
President, mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi, kuna vitu watu wanaweka mzaa.
Yes.
Kuna mahali pa, kuna saa ya mchezo na kuna sio saa ya mchezo.
Kuna saa mali ya seriousness.
Nataka ni address Gaucho. Na Gaucho, unajua umenizoea sana. Mimi kwanza nataka nitangaze kwa hizo social media, mahali mtapatana na Gaucho, ikuwe town, ikuwe wapi, ni mangumi. Mahali imefika, sitaki kubembeleza Gaucho. Gaucho amechukua responsibility yake, ameenda kwa hospitali, wamepanga na yule mama kipindi, amepigia yule anaitwa yule mjaluo wa Mombasa, Kede, anapigia Kede ati Kede anitusi kwa mtandao, ati sisaidii na mtoto mtu, yani watu wawili wajinga, mtu mmoja ameogopa kuoa, mtu mwingine ameolewa,
Kede, kede. Hajaoleka.
amewekwa na shosho kule Mombasa. Kede amewekwa na shosho. Gaucho ameogopa kutoa mbegu ya watoto.
Ana nguvu ya kiume.
Mimi nataka, ameogopa kulala uchi, analala na nguo.
Ameogopa kulala uchi.
Mimi nataka niambie Gaucho, Mr. President, kwa hii bunge ya Jacaranda, mimi ndio naongea Nuru Okanga.
Yeah.
Mahali tutapatana na Gaucho kitaeleweka. Acha walai, fanya kitu ingine, fanya kitu ingine, lakini mambo ya mtoto wangu, mambo ya mtoto wangu, mpaka kwa hii bunge walichanga wakanipea 52,000. Osoi akakuja akatuma 30,000, alafu mnaenda kupanga kipindi kwa hospitali, na hata hujaenda na machungwa, hujaenda na ndizi, umeogopa kulala uchi.
Wa
Na mimi nalala uchi ni kutafuta mtoto kila siku.
makosa. Eh? Makosa.
Hata mtoto wangu ni mgonjwa, lakini bado natafuta mtoto.
Makosa.
Nalala uchi kila siku.
Nuru makosa.
Nalala uchi juu niko na bibi. So mimi nataka niambie Gaucho, wewe mwanaume, wacha ile gunzi unanunuanga, ile wakati utakutana town Gaucho, na mumwambie tutawachana venye matako imewachana.
Mtawachana venye matako imewachana. Very good.
Thank you very much.
Wacha niongee dakika moja.
Kama ni matusi atuachie.
Yeah.
Asante sana.
Yeah, thank you very much.
Sawa.
Mimi naitwa Jahom.
Warua. Nur tusi huyo jamaa bado bwana.
We ngoja wewe
We ni nini?
Nur, ingia hapo tukupee bado
usi.
Wewe unalala
matusi.
Wewe mang'eny.
uchi na bibi za wenyewe na unajigamba hapo. Nyamaza.
Sasa
Si utulie.
Si ndio nimetulia ama jana jiita oria kwani wewe ni oria?
Unazidi. Wewe si unyamaze ama wewe.
Tang'o mogo dhogi ba.
Si unyamaze ama unataka kwenda nyumbani sasa hivi?
Ndio nyeje
Thank you very much.
Mr. President.
Sasa unaenda tu. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahom. Sasa mimi naambia Wakenya hapa Afrika tumeona president wengi sana tena walikuwa powerful.
Hakuna president alikuwa powerful kushinda anaitwa Colonel Muammar Gaddafi.
Moi. Dan
Na Gaddafi sahii ako chini na alishindwa na binadamu kama sisi wa Kenya.
Hussein Brak.
Sasa mi nasema hapa Kenya hakuna mwenye anaweza shinda raia. Raia wakitoka vizuri, utajua ukweli we si kitu. Watu wa Azimio, watu wa ODM, kama mnataka kujoin serikali, sisi bado tuko kwa ODM, nyinyi ndio mmetoka mmeenda UDA. Lakini sisi kama watu wa Jacaranda, sisi bado tuko ODM. Nyinyi ndio mmeenda wapi? UDA. Sasa ile siku mtakuwa mnarudi, tutafunga mlango. Sasa namwambia anaitwa Mbadi, wewe ulishindwa na Gladys Wanga huko Homa Bay for governor,
Na ni mwanamke.
alafu sahii unatuambia una advise baba aingie kwa UDA na watu wa Azimio wamekataa. Ati wewe Mbadi na Joho na Wycliffe Oparanya, nyinyi ndio mnatuambia, nyinyi ndio mnataka kuongoza baba ati aende ODM. Mkienda huko lazima mlete keki yetu hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Ama waende wasalimiwe,
Sisi tuliamka bwana, hatuko kwa blanketi. Sai tuko area, hatuko kwa blanketi.
ama waende wasalimiwe,
Sai tuko area, na kama hamtaleta keki yetu hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, barabara iko wazi, sisi tutaenda maandamano. Na tena hiyo maandamano ya kesho tuna support 100%. Nasikia hata kuna flight zingine sahii zimekatwa haziwezi ingia JKIA, na hiyo ndio raha yetu. Kama we ni mwanaume, kama we ni wanaume, kesho ambia foreign countries walete ndege airport, kama we ni mwanaume.
Waanze kutravel,
Alafu zingine pia zitoke ziende foreign countries kama we ni mwanaume.
waanze kutravel.
Hakuna ndege hata moja itaingia huko. Na Gen Z wakikataa hata one week ndege haiwezi ingia huko. Na sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda tunataka share yetu, kama hakuna maandamano kama kawa.
Tutasaliwa, tutaenda wasalimiwe.
Asante sana.
Asante sana kwa Mr.
Bana na ane line.
President ya mwanabunge na wananchi ya Jacaranda.
Sasa nyinyi niliambiwa.